Naam, ndugu mtazamaji, karibu kwenye Raia Asubuhi, na hapa hapa tunajadiliana masuala haya mazito kuhusiana na masuala ya uongozi katika serikali ya Kenya Kwanza. Rais William Ruto amekutana na mawaziri pamoja na wale ambao ni makatibu na ameweza kutoa onyo kali kwamba kila waziri na kila pengine katibu aweze kufanya kazi kwa mujibu wa huduma kwa wananchi, na endapo atatoa maamuzi ambayo yataathiri Wakenya basi litakuwa ni jambo ambalo halitakubalika. Na nataka tu kujua, na Mkenya pia nataka kujua, pengine hili litaleta uoga kwa mawaziri na hawa makatibu kwamba ni kama wanachunguzwa, ni kama lazima wafanye maamuzi kuandamana na jinsi rais anavyotaka. Wakienda kinyume na hayo pengine wataadhibiwa, ama mtu akifanya maamuzi ambayo pengine rais atakuwa amefurahishwa nayo, pengine italeta hali ya taharuki, kwa sababu amesema kwamba iwapo waziri yeyote ama katibu hana uhakika kwa jambo ambalo anataka kufanya, amuulize mwenzake ama ampigie yeye rais simu amuulize ushauri. Iwapo lipo kwenye uwezo wake atamsaidia, na kama hawezi basi atamwelekeza kwa mtu mwingine. Je, hili linaleta hofu, linaleta uoga kwa marais, kuradhi, kwa mawaziri pamoja na makatibu, na linakwenda kinyume na vile marehemu Kibaki alivyokuwa akifanya kazi alipowapa mawaziri uhuru wa kufanya kazi. Je, linawafunga hawa mawaziri kwamba lazima tu wafanye vile rais anataka?
La hasa. Uamuzi huyu hiyo ya kuhakikisha kwamba mawaziri na vile vile makatibu wakuu serikalini wanafanya kazi kwa kushirikiana na rais, ya kwamba itafanya kazi iwe rahisi. Hapo awali tumesikia mtukufu Rais Mheshimiwa William Ruto akilalama ya kuwa kunao miradi mbalimbali zimekwama za serikali kwa sababu wizara fulani imepeleka wizara fulani kotini, na hiyo inatokana na uamuzi duni ya mawaziri. Hapo awali, ijapokuwa mawaziri walipewa nafasi fanye vile unataka, kunao wa mawaziri ambao walizembea kazini, na uamuzi huo ni ya kwamba kila waziri awe ni ya kwamba anaweza kuwajibika katika utekelezaji wa kazi yake, asiwe ya kwamba amelala kwa kazi na afanye kazi ambayo inatakana afanye, kwa sababu kwa mfano unakuta wizara fulani, we have what is called intergovernmental relations, and hizi ministries, hizi wizara, they are not independent, they are inter-independent, zinategemea hii na lile, inategemeana.
Zinategemeana.
Na unakuta ya kuwa hapo awali kwa sababu ya makosa imefanyiwa kwa na maofisa fulani wadogo katika wizara fulani, unakuta wizara fulani imepeleka wizara ingine kotini. Wakati wizara ingine imepelekwa kotini kwa sababu ilikuwa inataka kutekeleza miradi ingine, hiyo mradi inakwama kwa sababu inakuwa na kitu inaitwa court injunction. Koti inasimamisha hiyo mradi isiendelee, na pesa ilishawekwa, na ikifika budget ingine pesa bado iko kwa nini? Iko kwa hazina, inabidi hiyo pesa iregeshwe tena kwa exchange. Ndiposa mtukufu rais ameona mbali, kwa sababu mtukufu rais sasa ukimwangalia katika siasa na katika mambo na serikali, amekaa kwa siasa miaka mingi. Ukimwangalia aliingia kama mbunge wa Eldoret North in 1997, yeye ikawa ni mbunge kule Eldoret. Amekuwa mbunge huko kwa miaka karibu 15, hata ya akiwa tu mbunge wa Eldoret 2, 3 times. Kisha baadaye amekuwa pia waziri wa kilimo, wa elimu ya juu na kadhalika. Amekuwa naibu rais wa awamu mbili, hiyo ni miaka 10. Sasa hivi yeye ni rais sasa wa Jamhuri ya Kenya. Inamaanisha akikanya na akionya wale mawaziri wake, Ikiwa hawako na uhakika ya kufanya maamuzi, wampigie simu. Inamaanisha anajua hatari ya kufanya maamuzi mengine naweza kufanya wizara ikajikuta iko kotini na miradi ikakwama. Kwa hivyo mimi naunga mkono mtazamo hiyo vile anaiangalia. Mwananchi wa kawaida anataka huduma. Huduma kwa mwananchi isiwe ikakwama kwa ajili ya makosa imetekelezwa na waziri fulani ama wizara fulani. Kwa hivyo si ya kwamba anajaribu kufanya wa mawaziri wawe wako na uoga, ni kufanya mawaziri wawe active, wawe macho wanapofanya maamuzi. Iwe ya kwamba ni maamuzi imefanywa kwa ajili ya mwananchi wa kawaida. The decisions should be made in the interest of the common mwananchi. That is what the head of state anasema ifanyike. Yeah. Maamuzi ifanywe kulingana na vile mwananchi, kitu ambacho itasaidia mwananchi. Lakini akiwawacha tu ufanye vile unataka, kuna wengine watamess na kuna miradi zingine zitakwama kwa ajili ya masuala na koti.
Na amesema kwamba kuna pesa nyingi tu ambazo zimepotea mahakamani, maanake kuna mafaini yametolewa na mambo kama hayo.
Umeridhika hiyo? Yeah. Yeah.
Sasa je, unaona ni kwamba pia anajaribu kuingilia masuala ya mahakama kwamba
La, la hasa. Kile kitu rais anajaribu kufanya kwa mtazamo wangu mimi ni ya kwamba hataki kitu Waingereza wanasema wastage of resources. Kwa sababu watu wanapoenda koti, wizara wanapoenda kotini, waziri haendi. Kuna mawakili ambao wanaenda kuwakilisha wizara hiyo, na hao mawakili wanalipwa kitita pesa nyingi sana, mamilioni ya pesa mawakili wanaandikiwa check. Kwa sababu ya hiyo ndio rais anasema let us avoid wastage of resources kwa kupelekana koti kiholela holela, kwa sababu hiyo tabia pia imetajirisha mawakili fulani ambao hiyo ndio kazi yao. Mimi nasimamia wizara fulani, ukipeleka nini naenda kusimama pande ile nyingine. Pesa ya mwananchi wa kawaida ambaye ni ushuru yetu ndio inakuwa wasted. Kwa hivyo mimi naunga mkono uamuzi wa rais ya kwamba wewe kama ni waziri uhakikisha kwamba decision ambayo unafanya iwe ya kwamba inagusa mwananchi wa kawaida, lakini usifanye vitu haraka haraka ambapo baadaye unapatikana wizara imepelekwa kotini na mawakili, unakuta mawakili kama 10 hivi. Wakili mmoja hawezi kuchukua kama ni wizara, hawezi kuchukua chini ya milioni 2, wengine wanachukua milioni 10, wanalipwa eti ameakilisha wizara. Hizo ndizo njia ambazo sasa mtukufu rais hii anasiba. Those are cracks and gaps ameona iko katika serikali as far as wastage of resources is concerned. Yeah.
Ndugu mtazamaji, basi hiyo ni kauli yake John Mbadi akizidi kuchanganua masuala mazito yanayohusiana na uongozi. Tunadadavua serikali ya Mheshimiwa William Ruto pamoja na mawaziri wake ambao wamewateua na makatibu, na kwa mujibu wa onyo ambalo ametoa, tunajaribu kuangalia iwapo pengine ni kuwadhibiti kwamba wasiitumie tajriba yao kufanya maamuzi ambayo pengine huenda yakakinzana na yale maazimio ya serikali. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na suala hili? Unaona kwamba pengine atakuwa amewadumaza hawa mawaziri ama ni njia ya kuhakikisha kuna taadhima, kuna hadhi katika serikali kwa mujibu wa kufanya kazi kwa pamoja na kwa kuwahudumia Wakenya? Basi unaweza kuwasiliana nasi pia kupitia kwenye nambari inayopita chini ya mshipi kwenye runinga yako, ikiwa hii ni Raia Asubuhi, pote la sauti za raia na siasa. Tunaye Bwana Mbadi, bado tunazidi kuchakachua masuala haya mazito tu ya serikali hii ya Kenya Kwanza. Na ulisema kwamba njia moja wapo ya kupata pesa kwa serikali ni kupitia ushuru na kuna zile grants, na tunaona bado serikali inazidi kukopa. Sijui unaona kama hili ni jambo ambalo bado litarudisha pale pale ama mikopo hii itatibiwa vipi?
Mkopo bado utaendelea, lakini itapunguzwa kwa sababu ukweli wa mambo ni ya kwamba pesa zote ambazo zinasanywa na serikali kupitia ushuru haiwezi kudhibiti mahitaji ya serikali.
Na kuhakikisha kwamba kila kitu imeenda smooth. Unakuta pesa asilimia kidogo tu inatoka kwa tax. Hatuwezi kudanganyana ya kwamba kukopa pesa itaisha, ila tu itapungua. The rate at which we borrow will come down. Hiyo ndio naweza kusema, lakini when we emphasize on tax collection and the tax base, pesa nyingi zitakuwa kwa mfuko na itafanya tusiwe na tamaa ya kufanya nini, ya kukopa. Tukisiba hizi mambo na mambo ambayo wizara fulani zi kesi kesi kesi, kama kuna kesi iwe ni ya kwamba kuna mediators, kuna watu ambao wanaweza kuingilia kati, waongee kando kabla haijapelekwa kotini, kwa sababu kesi ikipelekwa kotini, hiyo ni pesa imetumika kotini. Masuala ya koti ni pesa.